Septemba 5 mwaka 2022, taarifa ambayo ilikuwa inazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii ni zuio la Tuisila Kisinda kusajiliwa katika klabu ya Yanga, na zuio hilo lilifanywa na TFF, na baadaye tukaona TFF wakatoa press release wakieleza mwisho wa kusajili wachezaji wa kigeni ni 12 na usajili kwa wachezaji wa kigeni kwa timu nne ambazo zitawakilisha taifa letu, yani Yanga, Simba, Azam pamoja na Geita Gold ulikamilika Agasti 22. Sasa TFF wamekuwa na mwendelezo wa kutoa majina kwa wachezaji ambao walisajiliwa kwa timu hizi zote nne, na usajili wa Young Africa uliopitishwa Kambole yumo, lakini Tuisila Kisinda hayumo pamoja na Ngushi. Wao TFF wamesema usajili wa Yanga uliopitishwa na CAF kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, mchezaji Christine Ngushi ndiyo mchezaji pekee ambayo hakupitishwa na CAF kutokana na Young Africa kushindwa kumsajili kwenye mfumo wa usajili wa ndani TFF FIFA Connected. Katika usajili huu wa Yanga uliopitishwa na CAF, jina la Kisinda pamoja na Ngushi halimo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.